Mambo vipi? Hii ni Little Town Media kutoka hapa Bagamoyo. Karibu sana, na leo tumekuandalia taarifa ambayo inaihusu Bagamoyo Sanaa Ballers. Hii ni timu ya mchezo wa mpira wa kikapu kutoka hapa Bagamoyo. Hivi karibuni imekuwa ikishiriki mashindano ya kikapu mkoa wa Pwani na imeibuka mshindi wa mashindano hayo ya mkoa mzima wa Pwani ikiifunga Kibaha Centipede kwa vikapu 65 kwa vikapu 62 na hivyo kuifanya Bagamoyo Sanaa Ballers kuwa mabingwa wa mashindano hayo. Tujiunge naye Pauline Mvungi kutoka uwanja wa Kibaha Sekondari hapo Tumbi, mkoa wa Pwani, ambako mchezo wa fainali umechezwa hapo.
Tulikuwa kwenye mashindano ya basketball winners yaliyofanyika Kibaha huku Tumbi, and kama unavyoona watu wako kwenye mashangilio hapa, and Bagamoyo wametokea kama washindi. Hapa tunaenda kuangalia kila mmoja hisia zake ambazo how do they feel like wamefunga. Okay, twende.
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu, ushindi tumeutengeneza mazoezini mpaka hapa. Tumecheza kwa pamoja, tumecheza vizuri, tumestahili ushindi.
We want you to tell us, how do you feel like?
Oh, okay. I guess I feel like a champion. I feel like we put in a lot of work as a team. We had to figure out how to play with each other. And I feel proud to be a part of a winning team. That's how I feel right now.
Kila game ina challenge, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuzipita salama. Tulifanyia makosa, kuna game ya kwanza tuliweza kutufunga, lakini tukafanyia makosa yetu game zote mbili. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata, lakini pia napenda kumshukuru mamangu mzazi sababu ndo ananisupport sana. Ilikuwa ndoto yako mimi kuanza kucheza ligi na kweli nimeanza na naamini nitafika mbali mamangu. Love you sana. Mwah.
Unaweza ukatuambia labda challenge ambayo umekutana nayo katika kuanzia game limeanza mpaka sasa hivi mmetokea washindi?
Challenge ni game competition and this is final. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaitaka. So, game lazima iwe ngumu, kila mtu lazima ajitoe mpaka mwisho. Kwa hiyo tulitegemea changamoto hii na walishashinda game 1, tumerudi game 2. Hii ndio ilikuwa ya mwisho, haina tena nyingine. Kwa hiyo challenge lazima ingekuwa kubwa sana na imeonekana challenge kubwa, lakini with champ.
It was a dream, naweza nikasema tumecheza kwa passion toka mwanzo wa ligi na kila mmoja amejaribu kuonyesha energy na kila mmoja alikuwa na kiu ya hiki kitu. Haijawahi kutokea Bagamoyo na sisi ndio timu ya kwanza Bagamoyo kutokea, na hatimaye leo tumeingia, tumechelewa, tumeingia kwa kuchelewa na tumekuwa washindi. Come on guys! Come on guys!
Hapa tuko na coach wetu wa Bagamoyo Sanaa Ballers. Naomba atueleze namna anajisikia ushindi kuupata na challenges ambazo wamezipitia kama team kuanzia mwanzo wa game mpaka mwisho wa game.
Nashukuru kwanza, nashukuru wadhamini waliojitokeza kudhamini hii ligi. Tumefanya vizuri mpaka tumemaliza vizuri, lakini changamoto zilizotupata ni kwamba tulivyoanza maandalizi yetu yalikuwa kidogo ya kusuasua, lakini tukajiamini kwamba tunaweza kwenda kushinda. Tukaanza game ya kwanza, game ya pili, mpaka sasa tumepoteza game moja tu mpaka tunamaliza fainali. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nawashukuru wachezaji wangu, wamefanya vizuri, wamefuata maelekezo vizuri. Changamoto zingine ndogo ndogo tunadhani msimu ujao tutaenda kuzifanyia kazi na tutatoka vizuri zaidi. Na tukirudi msimu ujao tegemea utarudi na timu mbili ambazo nadhani mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, zote zitakuwa za kwetu Bagamoyo. Tutarudi na timu nyingine, ikiwezekana na timu ya tatu ya kike, lakini tutarudi vizuri zaidi.
Asante sana. Huyu ndio coach wetu, anaitwa Coach Babu. Hapa tupo na mpinzani wa Bagamoyo Sanaa Ballers. Naomba atuelezee challenges ambazo amekutana nazo kuanzia mwanzo wa game mpaka mwisho wa game na anajisikiaje kuanzia sasa yani.
Well, game ilikuwa nzuri. Kwa upande wetu haikuwa nzuri kihivyo kwa sababu kuna mapungufu madogo madogo tunafanya, but it's a challenge, so we take it, we earn it, alafu tunaendelea na maisha.
Mi naitwa Hilary Nchimbi, nilikuwa coach wa timu ya Centipede Kibaha. Okay, mchezo kiujumla ulikuwa ni mzuri na ulikuwa wenye changamoto kwa maana kwamba Zile scores zilikuwa zinakaribiana, tunakimbizana. Kota ya kwanza anaongoza huyu, robo ya kwanza anaongoza huyu, robo ya pili anaongoza huyu, na kama anaongoza zote yeye, lakini bado ilikuwa lile utofauti uliokuwa ni basket, ni kikapu kimoja au half basket. Kwa hiyo game kifupi mchezo ulikuwa mgumu na mzuri. Walichotuweza tu ni kwenye robo ya mwisho ambapo ni makosa ambayo tuliyafanya sisi wenyewe, watu wachezaji wenyewe walikosea mbinu, kwa sababu kwenye robo ya mwisho timu ya Kibaha St. Bed waliongoza, walikuwa mbele yao, lakini walishindwa kutumia ile nafasi, na hiyo tu ni kwa sababu wachezaji wengine wengi kwenye timu ni wachezaji ambao wageni au wapya, kwa hiyo hawana uzoefu pale unapokuwa unaongoza ni nini ufanye ili mwisho wa siku uendelee kuongoza na mchezo wako. Kwa hiyo kifupi wachezaji wamepata, mimi ninachoona ni kwamba wachezaji walipata upungufu tu wa uzoefu ambao naamini shindano ile au mechi ya fainali imewajenga. Kwa natumaini kwa mwakani shindano likianza tena watakuwa wako mbali. Kwa kijumla mchezo kwa mzuri, na mimi nawapongeza Bagamoyo, walijaribu kutumia udhaifu wa timu pinzani, kwa maana timu ya St. Bedi waliutumia vizuri na wakaweza kutuchapa hapo hapo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi tu kuwapongeza kwa ushindi na kuwaambia tu ipo tena na ipo tena, kwa maana mwakani sio mbali, basi tutakutana tena.
Tuko na mshabiki hapa wa Bagamoyo Sanaa Ballers ambaye amekuja kushangilia ushindi huu wa Bagamoyo ambao umejishindia. Naomba utueleze jinsi unavyojisikia na huu ushindi.
Najisikia vizuri sana na I'm proud of my baby. Naye alikuwa
Okay, sawa, na ana baby humo ndani.
Nimejisikia vizuri sana kwa kweli, kwa kuwa alikuwa akiondoka nyumbani, kumbe alikuwa anakuja kufanya kitu kizuri.
Okay. That's great jamani, tushukuru sana, tushukuru sana.
Pamoja na matokeo hayo ya Bagamoyo Sanaa Ballers kuwa washindi wa ligi nzima, pia walifanikiwa kupata tuzo mbalimbali ya vikapu vingi kwenye ligi nzima, kupata mchezaji bora, lakini pia kupata kocha bora. Tusikie.
Bagamoyo vikapu 65, Centipede vikapu 62. Kwa hiyo kwa gemu ya leo Bagamoyo wameibuka kidedea, na katika ile mikondo mitatu ya gemu Bagamoyo anakuwa mshindi wetu kwa upande wa wanaume. Rookie, mchezaji mdogo sana ambaye amefanya vizuri, mwenye umri mdogo ni Ezekiel Miovela. Lakini pia mchezaji ambaye pia amefunga vikapu vingi sana ni huyo Ezekiel Miovela. Tunaenda kumalizia mchezaji bora wa mashindano yetu katika ligi yetu ya mkoa wa Pwani 2023, yaani MVP ni Adam Kapombe. Lakini pia asante, lakini pia tulikuwa na awadi mojawapo ya best coach. Best coach ambaye amefanya vizuri ni Anselimo Babu kutoka Bagamoyo.
Kutoka Little Town Media, mimi ni Kelvin Mpinga, mwenzangu alikuwa Pauline Mvungi ambaye alikuwepo uwanjani siku ya mchezo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia weka comment kwa maoni na ushauri. Karibu sana kwa siku nyingine. Asante na kwa heri.